Mpendwa mtazamaji, tuko katika kipindi cha Kwaresma. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili hii ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na 16 hadi ya 18. Ni habari ambayo inazungumza juu ya namba moja, Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake juu ya kufanya wema machoni pa watu. Anasema wema wako wote ambao utakuja kufanya duniani hapa usiufanye ili uweze kutazamwa na watu. Anasema ukitaka kuweza kumpatia mtu kitu ambacho anakihitaji, hasa katika swala zima la kutoa sadaka kwa wahitaji, anasema usije ukafanya kama wanafiki wafanyavyo, wanavyopiga panda na wanawaita watu wanasimama katika njia ili waweze kutukuzwa. Anasema kwamba wewe sadaka yako hata mkono wako wa kushoto usiweze kujua kile unachokifanya. Tupo katika nyakati ambazo watu wengi sana wanajitoa kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, yatima, kuwapelekea mahitaji wale ambao ni wafungwa. Ni jambo jema kabisa kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji, na ni kweli tunafanya wema, lakini wema huu sasa hivi kinachoshangaza ni kitu kimoja. Ninapoenda kutoa huu msaada, sadaka kwa hawa yatima, nakuta kwamba naita waandishi wa habari waje waone ninachokifanya, dunia nzima ijue nimeenda kutoa msaada huko. Yesu anakataa tendo kama hilo. Anasema hiyo sadaka yako hiyo, bali wewe unajionyesha tu mbele za watu. Kama sadaka yako ni thabiti mbele za watu, huna haja ya kuweza kuwaita waandishi wa habari wa watu waweze kuona au kuwatangazia watu, twendeni naenda kutoa sadaka sehemu fulani. Toa sadaka yako kwa siri, na amesema Mwenyezi Mungu atakubariki. La pili ni juu ya kusali. Sala kama tunavyofahamu ni kuelekeza nyoyo zetu kwa Mwenyezi Mungu juu ya mahitaji yetu ya kila siku. Na Yesu anakemea sana juu ya wale watu wenye tabia ya kusali huku wamesimama katika maeneo ya masinagoge na katika pembe za njia, lengo lao waweze kuonekana na watu. Anasema kwamba wale ambao wanamfuata yeye Yesu, sharti la kwanza, lazima wanapoingia katika swala zima la kusali, funga mlango wako, ingia ndani ya chumba chako cha siri. Anasema kwamba Baba yako ambaye anaona mambo yako ya siri ya ndani atakujazia yale yote unayohitaji. Maombi ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu si yale ya kupiga makelele sana hadi kuwafanya watu wengine ambao hawahusiani na wewe wakajua kila kitu unachokifanya. Mungu amesema kwamba anajua kesho yangu jinsi ilivyo. Nikiongea naye kwa ndani kabisa, kwa sababu mwili wangu huu, mwili wa binadamu umegawanyika katika sehemu tatu. Kwa sababu mwili wa binadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Una ua wa nje unaoonekana, alafu una patakatifu katika nafsi na patakatifu patakatifu, yani ndani ya roho zetu. Huko ndiko aliko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ambaye amesema kwamba anajua yale ambayo unayohitaji. Kwa lazima niingie ndani kabisa ya moyo wangu, niongee na Mwenyezi Mungu, yeye anajua. Fuatilia maeneo yote ambayo Yesu alikuwa anasali, hakuna sehemu alipiga kelele. Hizi kelele za sisi zinatoka wapi? Tujifunze katika hilo kipindi hiki cha Kwaresma. Na la tatu ni juu ya mfungo. Anasema kwamba unapofunga acha kuwa na roho ya unafiki, yaani unakunja uso wako kila mmoja anajua. Na vile vile pia unaenda kuwatangazia watu kwamba mimi nimefunga. Sawa, mfungo ni sehemu mojawapo ya kutisha mwili. Mfungo ni sehemu mojawapo ambapo mimi najinyima kitu, chakula, kwa ajili ya wale ambao ni wahitaji. Basi sasa mfungo wangu usiwe kwa ajili ya matangazo. Si kila mmoja ajue kabisa kama mimi nimefunga, kuwatangazia watu wote. Na amesema kwamba utakapofunga uwe katika hali ya kawaida, jipake mafuta, ongea na watu vizuri. Hakuna mtu atakayeweza asitambue mtu yoyote kama umefunga. Nakutakia haya mambo matatu: ya kwanza kutoa sadaka, ya pili kusali na kufunga, viweze kuwa mwongozo mzuri kwako katika kipindi cha Kwaresma.
Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.